Kwingineko, mtazamaji, ni kuwa serikali imeongeza muda wa kafyu kwa siku nyingine 30 kwa madhumuni ya kukabili msambao wa COVID-19. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema marufuku kuhusu mikutano ya hadhara ni ile ya kisiasa pia itaendelea kudumishwa. Hatua hii imejiri huku kukiwa na mito ya kuitaka serikali ilegeze masharti ya kafyu ili kunusuru uchumi uliodorora.
Muda wa kafyu kuanzia saa 4 usiku hadi 10 alfajiri utadumishwa kwa siku 30 zijazo, huku serikali ikijitahidi kudhibiti msambao wa ugonjwa wa COVID-19. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 bado kiko juu.
There will be an extension effective today of the containment measures, including the curfew hours that are there. And this is for two reasons. Number one is that we are still, as far as the positivity rate is concerned, we are still above the WHO recommended figures in terms of a 2 weeks period when you have got less than 5% of positivity rate at a high testing level.
Katika siku kadhaa za hivi punde, mwito wa kuitaka serikali ifungue nchi ili kufufua uchumi uliodorora umekithiri.
As we head for the Christmas holidays, we need to ensure that as many people in this country have been vaccinated as possible. It is the only way we can be able to fully open our economy, and we hope to do so during the period that we have announced.
Na katika kuhakikisha usambazaji taarifa za ukweli kuhusu janga la COVID-19, Baraza la Vyombo vya Habari limezindua tovuti ambayo itahakikisha vyombo vya habari vinapata taarifa mahususi kuhusu janga hilo.
While the virus has negatively disrupted society, there are still many gray areas that have yet to be cleared. We have seen vaccine deniers who have peddled all manner of conspiracy theories about the vaccine, many bordering on the absurd.
We know that in times of crisis like this COVID-19 pandemic, access to accurate and timely information can indeed be a matter of life or death.
In Kenya, the media industry was not spared. Many journalists lost their jobs. Others were subjected to pay cuts. Dwindling of revenue led to closure of some small media enterprises and the rise of fake news and misinformation as some journalists tried to make a living. And this is still continuing.
Baraza hilo limesema kuwa ugonjwa wa COVID-19 umeibua changamoto nyingi katika usambazaji taarifa za kuaminika kuhusu janga hilo. Nancy Okware, Darubini.